Ng'amorani.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Number one, mimi nataka kurai vijana. Vijana ya Western Region, vijana ya Gusii na vijana wa Luo Nyanza. Asua vijana wa Luo Nyanza na vijana wa Luhyaland.
Na naonga mena naonga uona. Who are you in future tadwai? Usije tarantela. Ilunga ninga.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Kare on gi pesa. Kijana
Mimi nataka kurai vijana wa Luo Nyanza na
cheni mambo ya
Get your phone from abroad.
vijana kutoka kule Luhyaland ya kwamba tujaribu tukue watu wangwana.
Awaso. Wakuto ninga.
Tafadhali usiku haina ngoya.
Nudwaro contract. Contract ngoko wani mina u. No wewe ya nani? Opane I'm illiterate. I'm not illiterate bana. Wewe.
Koro kila huo.
Usiku is a degree holder. Ikaw kana na.
Wo.
Ah, wewe bwana.
Usiku uende.
Nyaimbo.
Usiku chukua bibi yako utoke hapo.
Nyaimbo matime. Nyaimbo.
Nani anataka nguyu mama hapa? Usiku.
I'm not illiterate bana. I'm a model.
We know you are not. Continue.
Haya huo.
Changa mang'eny, changa mang'eny.
Sasa. Ongea yote. Patete.
Rekodi video malaya.
Wale usiku.
Haya. Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Number one, kuna viongozi ambao ukifuata hapa Kenya, wewe kama kijana maisha yako itabadilika. Kuna wale ukifuata maisha yako itabaki jinsi ilivyo. Ya kwamba nataka kuambia vijana kutoka Luo Nyanza na vijana kutoka Luhyaland ya kwamba tusikubali kubebeshwa mizigo yenye haina faida kwetu kama vijana. Leo hii Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo anapigwa kama mtoto yatima. James Bob Orengo anapigwa kwa sababu amekataa kuajiri kijana ya seneta kule Siaya. Hiyo ndio vita anapigwa. Mwaka wa 2013 hadi mwaka 2022 huyu kijana wa seneta alikuwa waziri ndani ya Siaya County. Walideliver 0.0.0. Leo hii akapewa kama special advisor wa president. Atamshauri rais nini kama Siaya ndio waliangusha miaka 10.
Eyawa. Walikula.
Wakati Bob James Orengo amekataa kuwamajiri kijana wa seneta, wanampiga governor ati governor fanyi kazi, ati governor pinga serikali kuu. Tunataka kukumbusha hao, katiba ya taifa la Kenya inasema ya kwamba rasilimali ya taifa la Kenya inagawanywa sawa sawa, aidha unapinga, aidha una support, aidha ulichagua, aidha hukuchagua. Tunataka kuambia wale sycophant na girlfriend wa ODM ya kwamba wakome kwa Governor James Orengo.
Eh yawa. Kaw chiegni aigo kanyo.
Wakome kabisa. Wakome kabisa. Stop it. Mheshimiwa Governor James Orengo leo hii ndio Oscar Sudi yenye hana cheti ya masomo wanatuambia governor ni mlevi ya chang'aa. Tumekubali James Orengo anakunywa chang'aa, lakini akili ya James Orengo haiwezi linganisha na akili ya Oscar Sudi.
Mwanzo, inaitwa mwanzo.
Haiwezi my friend.
Inaitwa tangu.
Haiwezi ndugu yangu, haiwezi.
Kiswahili sanifu inasema mwanzo.
Haiwezi.
Mwanzo katika dunia yetu.
Mahali imefika, lazima tu defend viongozi wetu wale ambao wanasimama na haki ya wananchi.
Kama Babu Owino.
Nataka kusema hivi.
Kama Babu Owino.
Nataka kusema hivi. Leo hii ukienda Siaya County, James Aggrey Bob Orengo anapima mchanga yako kisha anakupea the same same mbegu ambayo anafaa kufanya nzuri katika kwenye hii mchanga yako ambayo ilikuwa anafanywa na Rasanga.
Yawa uja yawa. Kata siling pok achamo.
Rasanga alikuwa anasema pembele pembele pe na kubeba hela na kupea watu wengine katika kwenye Siaya.
Na kongoko ngoko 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 liquid.
Leo hii James Bob Orengo anapeana mbegu, anapeana mbolea. Serikali kuu amekataa kupeana mbolea ya subsidies kwa sababu anakosoa serikali William Ruto.
Changa ma ikweta ma miloko gi opete.
Leo hii governor anapeana vifaranga za kuku kwa group Kisha anatafuta soko ambayo hizo wa group ambayo anapeleka vifaranga kuku zao ikikuwa kubwa. James Orengo akifanya, James Orengo ni mbaya. Kuna watu Luoland hawataki maendeleo Luo Nyanza. Wanataka vijana wakuwe idle, warushe mawe, wafanye maandamano, wao waende kukula kwa niaba ya vijana.
Kabisa.
Hii hatutakubali. Lazima tuheshimu gavana wa Siaya. Nataka kuambia Oscar Sudi, tafuta rika wako, mtu ambaye alifika nasari. Orengo sio rika yako.
Nuru Okanga.
Hata kama anakunywa chang'aa lita 20, huyo Orengo ya lita 20 ya chang'aa ndio kiongozi wetu, tutadefend James Aggrey Orengo.
Nuru Kanga. Nuru Kanga.
Nataka kuambia Oscar Sudi, tafuta rika yako ambalo unaweza kukosoa.
Nuru Kanga.
James Orengo akuwe mlevi ni mlevi wetu.
Kabisa.
James Orengo akuwe mjinga ni mjinga wetu.
Hawa.
Sasa ndiye anakosoa ati James Orengo hajawahi mtakia Raila Odinga mazuri.
Na Oscar Sudi.
Oscar Sudi huyu mmoja ambao wamenyang'anya Raila Odinga kura hapa juzi.
Wewe.
Huyo Oscar Sudi ambaye aliita Raila Odinga ni mjinga. We have evidence. Akiita Raila Odinga ni mjinga kwa sababu ameibia mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tano.
Yeye ni homosexual.
Akasema Raila Odinga ni mjinga. Unasikia?
Yeye ni homosexual.
Oscar Sudi.
Kwanza juzi alikuwa Mombasa, alikuwa anafanya nini? Yeye anafanya nini?
Nataka kuambia Oscar Sudi.
Mwambie kweli.
Nataka kuambia Oscar Sudi.
Oscar Sudi nani? Salasya.
Usiku hapa.
Salasya alikuwa Mombasa.
Usiku tafadhali, tafadhali tu bana.
Sasa
Hapana.
By the way, ineno gima usiku wacho gino nyalo bedo adier.
Usiku bana.
huo,
Siasa chalo
Nataka kusema hivi. Jambo langu ya mwisho ambayo nataka kusema hivi. Nilisema kwamba kuna viongozi ambao ukifuata hii Kenya utakuwa tajiri. Ukifuata Maina Njenga utakuwa tajiri. Hakuna maskini ambaye anafuata Maina Njenga.
Kabisa.
Number 2, hakuna maskini ambaye anafuata Ali Hassan Joho.
Kabisa.
Wote walikuwa wanafuata Joho ni tajiri.
Wote.
Number 3, ukifuata Mike Mbuvi Sonko, hakuna maskini anafuata Mike Mbuvi Sonko.
Hapo. Sonko, Sonkore.
Number 4, ukifuata gavana Trans Nzoia, hakuna maskini anafuata Natembeya.
Hapo, George Natembeya.
lakini Sonko ndio kusema.
My friend, tunataka kuambia vijana, hatutaruhusu mambo ya vijana kutumika na wanasiasa wabaya.
Sonko. Sonko 001 Mombasa
Yes.
Hakuna maskini wowote anafuata mheshimiwa chairman Maina Njenga.
pwani na tuko pwani usiku wa manane so
Tunataka kuambia wale viongozi ambao wanatoka kule nini.
Ali Hassan Joho, kumbuka usiku wa manane wananinyang'anya leo, lazima niseme leo, lazima niseme kuna makateli wameunganisha, wakati unaleta Lotopot wananinyang'anya. Ali Hassan Joho lazima mtume hiyo kitu, wanakula huko na sipewi.
Chang'aa imeisha.
Hadi sasa hiyo amesema
Nasema hivi, hakuna maskini anafuata chairman Maina Njenga.
Hawa.
Na wale viongozi ndio kutoka Central, nataka kuambia hivi, kama wanaamini sipingi Gachagua, na nataka niwaambie ukweli, hakuna kijana wowote ambaye Gachagua amewahi kumsaidia Central.
Hakuna.
Simpingi, but mtafute Gachagua. Ni nini Gachagua amesaidia Wakikuyu?
Hakuna. Mtu mchoyo ma
Hatuwezi kuwa ati Gachagua wao ndio wanatuambia ati Maina Njenga ni Mungiki, wakati wao wenyewe badala washughulikie mambo zao. The same same Gachagua ndiye alihusika na mambo ya wizi ya shamba ya Uhuru Kenyatta.
mkabila mkubwa. Tumtaki Kenya.
Tunataka kusema hivi, tunataka viongozi wanayesaidia vijana kama Maina Njenga.
Hapo.
Twende Mombasani, Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001.
Kweli kabisa. Hapo.
Hakuna mtu wote alifuata Joho since 2007 hadi wale ambao ni maskini.
Hakuna.
Wote wamepangwa na Ali Hassan Joho.
Wanakimbia na V8.
Hakuna maskini. Joho ni kiongozi ambaye anapenda kuinua vijana.
Kabisa.
Twende kwa Mike Mbuvi Sonko.
Ai, Sonkore.
Sonko ameenda Luo Nyanza akachukua Conjestina ambalo Wajaluo walimuacha.
Sonkore. Koje sina chieng na yawa. Walimwacha ateseke.
Leo hii Conjestina ako na akili sawa sawa, kata si ya Sonko Mike Mbuvi. Wao ndio viongozi tunataka hapa Kenya, kwa sababu wanajali maslahi ya wananchi.
Hapo. Anatembea Simba.
Twende gavana wa Trans Nzoia.
Simba.
Hakuna vijana wowote ambaye anarusha mawe chini ya Mheshimiwa Natembeya. Wote wamepewa mbegu, wako shamba wanalima.
Kabisa.
Wote wamepewa mbolea, wako shamba wanapanda miti zao.
Wanalima. Kama gunia.
Viongozi ambao wanapenda kutumia vijana hawatapata nafasi kutumia vijana, lazima ikome. Wacha nimalizie Kiambu. Since Mheshimiwa William Kabogo aondolewe kama gavana wa Kiambu, Kiambu imepata waizi. Ule wa pili Waititu ako industrial area, anakula mali ya nani? Mali ya wana Kiambu. Hiyo ni pesa ambayo aliiba. Alitumia jamii yake ama nyumba yake kukonu watu wa Kiambu kwa sababu hana haja na Wakikuyu wenzake. The best man kwa Kiambu, William Kabogo alijenga dams kule Thika, akajenga kule Ruiru, kule nini? Limuru. Mheshimiwa William Kabogo.
Wamatangi ameshikwa juzi na pesa taslim, pesa ya wana Kiambu, wakibeba pesa na gunia. Tunaambia wana Kiambu, sisi William Kabogo anyang'anywe Kiambu na wakora ambao si Wakikuyu, Wakikuyu wanaibiwa. Nataka kuambia watu wa Kiambu, the best man Kiambu 2027 tuchague William Kabogo, waziri wa teknolojia na mawasiliano. Asanteni sana.
Bado, pesa bado nani? Tuna